Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, zahanati iliyopo kwenye kijiji cha Nyakashengi, kata ya Businde, tayari imekwisha sajiliwa kwa usajili namba 120 780 2 kutoka Wizara ya Afya na kuanza kutoa huduma tangu tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2022.
Asante Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kata ya Itela ina zahanati mbili, Itela pamoja na Chanya. Zahanati hizi zimekamilika kila kitu, lakini bado hazijasajiliwa. Ni lini zitasajiliwa ili wananchi waweze kupata huduma? Swali la pili, tarafa ya Nkwenda ina kata 7 na ina kituo kimoja cha afya na ina zaidi ya wakazi 150,000. Na msongamano umekuwa mkubwa katika kituo kile cha afya, lakini tulileta ombi wizarani la kujenga kituo kingine cha afya katika kata ya Songambele. Je, ni lini serikali italeta pesa ili tuweze kujenga kituo cha afya ili kuondoa msongamano uliopo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hizo zahanati mbili ambazo zimekamilika katika eneo la Itera ambalo Mheshimiwa mbunge ameliainisha, nimhakikishie tu kwamba zipo katika mchakato wa usajili, na usajili utakapokamilika maana yake na sisi tutapeleka wahudumu ili zianze kutoa huduma. Kwa hiyo nimuondoe shaka kwenye hilo. Lakini jambo la pili kuhusu tarafa ya Ikwenda ambayo walileta maombi ya kuongezewa zahanati, kituo cha afya kingine, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba jukumu la kwanza la serikali lilikuwa ni kuhakikisha tarafa zote tunazipelekea vituo vya afya, na jambo hilo tumelifanya na sasa hivi ujenzi unaendelea. Lakini jukumu la pili la serikali ni kuhakikisha kwamba maeneo yote yenye uhitaji kulingana na umbali na ukubwa wa maeneo tutapeleka vile vile vituo vya afya ikiwemo katika tarafa yake ya Ikwenda. Ni mwahidi tutaongeza.
Asante kwa majibu sahihi.